Naitwa Robert Mumba Kashuru. Mimi ni mwakilishi wa vijana katika bunge la vijana la kaunti ya Kilifi. Siku ya leo ni siku ya kusherekea ama ni siku ya kutambua hasa wale watu wanaoishi na virusi vya ukimwi duniani, ikiwa inasherekewa kila tarehe 1 Disemba. Ushauri wangu unaenda hasa kwa wale ambao wanaishi na watoto ambao kwa njia moja na nyingine wameambukizwa na virusi vya ukimwi. Unapata mara nyingi watoto kama hawa wanaoishi aidha na mama yake ama anaishi na ndugu yake ama anti yake ama guardian yoyote ambaye yuko naye, unapata kwamba kwa sababu ya zile challenges ambazo labda anapata, unapata wakati mwingine anafika mahali anakuwa kana kwamba amechoka, anaanza kumnyanyasa ama anaanza kupata shida pale nyumbani. Kuna watu wengine pia kazi yao ni kuwanyanyasa tu hawa watoto. Anapokuwa ni mgonjwa hashughulikiwi vile anavyofaa, anapata maneno ambayo si mazuri, akienda kwa wenzao pengine kucheza anatengwa, ananyanyaswa. Sasa ule unyanyapaa unamwingia, ile stigma inamwingia, anafika mahali anajikataa, anakataa dawa, anakataa chakula, mwisho wake huyu mtoto tunampoteza. Kwa nini iwe hivyo? Tunaposherehekea siku ya leo, nataka niseme kwamba hawa watoto ambao wanaishi katika hali hiyo tuweze kuwapenda, tuweze kuwakumbatia, tuweze kuishi nao kwa amani na furaha, akiwa yuko secondary pale, akiwa yuko primary pale, akiwa yuko college, akiwa yuko university ama yuko nyumbani, aweze kupata ule ushauri unaofaa na tuweze kuishi vizuri. Zaidi ya hapo, nataka niseme pia vijana tujue hali zetu za kiafya, kwa sababu tunapojua hali zetu za kiafya ndipo utakapoweza kujitunza. Kwa hivyo kijana, mahali popote ulipo, kama hujajua hali yako, tafadhali na kuomba jua hali yako ili uweze kujua jinsi ambavyo utajiweka katika maisha yako. Asante.